Jana tuliwataarifu mapema majira ya mchana, mpaka sasa hivi tunapozungumza, mwanasheria mkuu wa chama ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Singida Mashariki na pia ni mnadhimu wa kambi ya upinzani bungeni Tundu Lissu yuko mikononi mwa polisi. Jana majira ya mchana, wakati jana alikuwa na kesi mbili mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Kesi ya kwanza yeye alikuwa ni wakili, yeye pamoja na Peter, wakili mwingine Peter Kibatala, walikuwa wanamtetea mteja wao anaitwa Yeriko Nyerere. Baada ya kesi ambayo yeye alikuwa ni wakili pamoja na wakili Peter Kibatala, sasa alikuwa kwenye kesi nyingine ambako yeye ni mtuhumiwa wa kesi ya uchochezi. Sasa wakati tunakwenda kwenye kesi ya hiyo ya pili ya yeye ni mtuhumiwa, tukaambiwa kwamba ile kesi yake imeahirishwa mpaka kesho kwa maana ya kesho. Sasa wakati anajiandaa kutoka ofisi, anajiandaa kutoka pale mahakamani, wakati gari yake inakaribia getini, tukiwa bado katika eneo la mahakama, wakati gari yake inakaribia getini, ghafla ikatokea gari moja mbele ambayo ilikuwa na watu na silaha ambao baadaye tuliambiwa kwamba walikuwa ni polisi, kwa wakablock gari ya Tundu Lissu kwa mbele. Lakini punde si punde ikatokea gari nyingine ambayo pia ilikuwa na watu wenye silaha, na bunduki, kwa baadaye pia tuliambiwa kwamba walikuwa ni polisi, wakablock gari ya Lissu kwa nyuma, kwa Lissu akawa amewekwa katikati ya zile gari mbili. Lakini baadaye ghafla ikatokea gari nyingine ya tatu ambayo walishuka watu wakajitambulisha, wanasema mmoja anasema anatoka ofisi ya upelelezi wa makosa ya jinai kanda maalum ya Dar es Salaam, na mwingine akasema ni afisa upelelezi kutoka mkoa wa kipolisi wa Ilala. Kwa wakamwambia mwanasheria mkuu Lissu kwamba yuko chini ya ulinzi na kwamba wanamhitaji ampeleke Central Police kwa ajili ya mahojiano. Kwa hiyo ametoka pale akaelekea Central Police, sisi tulikuwa tunafuata kwa nyuma, mimi pamoja na dereva na viongozi wengine, lakini bahati mbaya tumefika pale getini tukakuta maelekezo yametolewa kwamba maelekezo sasa sijui nani ametoa maelekezo, lakini pale getini amesema kwamba hakuna mtu anaruhusiwa kwenda kumuona Tundu Lissu, awe kiongozi au mwanasheria wake au mtu yote yule anaruhusiwa kwenda kumuona Tundu Lissu. Lakini baadaye tulifanikiwa kwenda kumuona baada ya taratibu za karibu za kisheria kuwa zimefanyika. Kwa mawakili wake wakafanikiwa kwenda kumuona wakili Faraji Mangula pamoja na viongozi wengine wa chama akiwemo mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe kwenda kumuona. Kwa baadaye polisi wakamwambia wamemkamata kwa makosa mawili. Kosa la kwanza ni kosa la ambalo hilo linashangaza kwa sababu wanasheria wetu tangia jana wanajaribu kutafuta kwenye vitabu vya sheria kujua hilo kosa liko kwa mujibu wa kifungu gani cha sheria na ni kosa la namna gani, hatujaliona kwa kweli tangia jana. Ni kosa wanamtuhumu kwamba alifanya kosa la kusema makosa ya rais hadharani. Kusema makosa ya rais hadharani ndio kosa la kwanza ambalo wanamtuhumu nalo, alifanya kosa hilo. Kosa la pili ni kosa la uchochezi kuhusu kushikiliwa kwa ndege yetu ya serikali, ndege yetu ya Tanzania ya Bombardier ambayo inashikiliwa huko Canada. Sasa kwa mujibu wa polisi wanasema makosa haya yalifanyika tarehe 18 August ambayo ni Ijumaa wiki iliyopita. Na mtakumbuka Ijumaa wiki iliyopita chama kilifanya mkutano wa waandishi wa habari ambao katika mkutano huo ambao ulifanyika mbele ya viongozi wakuu wa chama akiwemo mwenyekiti wa chama taifa Freeman Mbowe, chama kilitoa tamko juu ya madhara ambayo kama taifa tunaanza kuyapata kutokana na mwenendo mbovu au usioridhisha au mwenendo wa kutozingatia taratibu na sheria mbalimbali katika kuhandle masuala ya masuala ya uendeshaji wa nchi. Na mojawapo ya mfano tulitoa katika tamko hilo ulikuwa ni mfano wa kushikiliwa kwa ndege yetu ambayo inashikiliwa kwa sababu serikali miaka ya nyuma, serikali yetu ilivunja mkataba wa kandarasi ya ujenzi wa barabara kutoka Wazo Hill mpaka Bagamoyo ambayo ilikuwa inafanywa na kampuni moja inaitwa Sterling Civil Engineering Limited. Serikali ikavunja mkataba ule bila kuzingatia taratibu za kisheria. Kwa hiyo kampuni ikaenda mahakamani, na ilivyokuwa mahakamani mwaka 2009 2010 ikashinda kesi hiyo, na tukaamriwa na mahakama ya usuluhishi ya kimataifa kulipa dola za Kimarekani milioni 25. Sasa hatujui mpaka lini kitokea, kwa sababu baadaye ile deni haikulipwa, limeongezeka limefika dola takriban milioni 38 ambazo sana bilioni 87. Sasa kutokana na deni hiyo kudaiwa, ile kampuni iliyokuwa inadai imekwenda mahakamani, kwa mahakama imeagiza ndege zetu zimekamatwa, ndege yetu imekamatwa. Kwa hiyo ndio ambacho tulishosema Ijumaa iliyopita. Sasa polisi wanasema katika mkutano huo, katika tamko hilo ambalo lilisomwa kwa niaba ya chama na mwanasheria mkuu kwamba mwanasheria mkuu wetu Tundu Lissu alifanya uchochezi kuhusu kukamatwa kwa ndege hiyo, ambao kama nyinyi mnavyojua pia serikali imeshakiri kwamba ni kweli hiyo ndege imekamatwa kwa Canada, lakini wanasema pia katika press conference, katika mkutano huo waandishi wa habari alisema makosa ya rais hadharani. Hasa jana, kwa siku ya jana, mwanasheria wetu Walitumia haki yake ya msingi ya kisheria kutojibu maelezo yote akiwa polisi, kwa sababu kwa mujibu wa sheria, sheria inaelekeza kwamba mtu akiwa mikononi mwa polisi anapaswa kusema vitu viwili tu, kusema jina lake na anwani yake. Kwa hiyo ndicho alichofanya jana, na akamwambia kama kuna maelezo mengine ya ziada atatoa akiwa mahakamani, kwa maana wanapaswa wampeleke mahakamani asome mashtaka yake aweze kujibu hizo tuhuma zake. Kwa hiyo jana alifanya vitu hivyo viwili, akasema jina lake na anwani yake, lakini akataka kufanya mahojiano mpaka atakapofikishwa mahakamani aweze kutoa maelezo mengine ya ziada akiwa anajibu mashtaka yake. Sasa jana juhudi za kuhakikisha anapata dhamana jana zilishindikana, sijui kwa sababu gani, lakini dhamana ni haki ya mtuhumiwa, makosa kwa mujibu wa sheria, makosa ambayo anatuhumiwa nayo yana dhamana. Sasa mpaka leo asubuhi tulikuwa tunaamini kwamba ama atapewa dhamana aachiwe na jeshi la polisi au apelekwe mahakamani ili akajibu mashtaka yake, au kama kuna dhamana apewe dhamana kwa kadiri ya mujibu wa sheria. Sasa muda mfupi uliopita tumepata taarifa kwamba anapelekwa nyumbani kwake na jeshi la polisi kwenda kufanyiwa upekuzi. Sasa hatujui ni upekuzi wa kitu gani, kwa sababu sisi tuliamini hata tunajiandaa kwenda mahakamani, wanasheria wetu washajiandaa kwenda mahakamani, kwenda kupambana kisheria mahakamani ili apate stahili yake kwa mujibu wa sheria. Lakini tayari tushaandaa kama ni masuala ya dhamana, kama atapata dhamana kwa mujibu wa sheria basi kwa tayari tushajiandaa kwa hilo, lakini ghafla tumepata taarifa kwamba yuko njiani anapelekwa kwenda kupekuliwa na jeshi la polisi nyumbani kwake. Sasa anapekuliwa kitu gani bado hatujajua, kwa sababu kama mnavyojua ndani ya wiki kama 3-4 zilizopita jeshi la polisi lilikwenda kumkagua nyumbani kwake baada ya kuwa amemkamata kwa tuhuma za kosa jingine, washaenda kumpekua. Sasa hajui ndani ya wiki 3 wiki 4 kuna kitu gani cha ziada cha kwenda kumpekua tena leo nyumbani kwake. Kwa mpaka sasa hivi ndio tuko katika hali hiyo. Kwa hiyo tunavyozungumza mpaka sasa, mwanasheria mkuu wetu wa chama ambaye pia ni mbunge wa Singida Mashariki na mnadhimu wa kambi ya upinzani bungeni Tundu Lissu anashikiliwa bado yuko mikononi mwa jeshi la polisi na hatujajua hasa nini kitatokea, lakini tumeshatoa maelekezo kwa wanasheria wa chama kama jeshi la polisi alitashindwa kumfikisha mahakamani au kumpatia stahiki zake zingine kwa mujibu wa sheria za nchi, tumeshatoa maelekezo kwa wanasheria wetu wachukue hatua zingine za kisheria kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Tundu Lissu anapata haki zake kama raia mwingine yote na kama mtuhumiwa wa makosa ambayo wanamtuhumu nayo.